Rwanda. Inaonekana kwamba nguvu zao ni kama zilikuwa zinakwenda kuisha, kwa sababu jinsi walivyokuja na jinsi ilivyo kwa leo inaonekana kwamba kuna utofauti kidogo, na ni kama jeshi la Kongo ama uongozi wa Kongo ni kama umeamua sasa kukabiliana ama kupambana na hawa waasi, kwa sababu zamani walikuwa wakifika wajitekea mji kama jinsi walivyoingia katika mji wa Goma, mji wa Bukavu, waliingia tu free, viongozi wote ambao walikuwa wanaongoza ule mji wakakimbia, wengine wakabaki pale wakajisalimisha. But today tunasikia kwamba jeshi la Kongo la taifa, DRC Congo linaanza kujibu mashambulizi kidogo kidogo kwa M23, kwa sababu zamani hatukuwa tunavisikia hivyo vitu, lakini kusikia kwamba leo wanaanza kushambulia kambi za M23, wanaanza kushambulia mabato na kuwa pia wanajeshi, na hiyo idadi ya wanajeshi ambao wametoa kwamba ndo ambao wamekufa hiyo 80 zaidi, haiko kusema kwamba ndo idadi yote ile ambayo inasemekana kwamba tu wale ndio wamekufa. Unaweza kutanisha kwamba ni wale ndio tayari wameonekana, kuna wengine ambao hawakuonekana, labda kuna wengine ambao wameumia zaidi, nadhani wapo. Ni jambo zuri sana kuona kwamba jeshi la Kongo, jeshi la taifa linapambania mji, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanalamante, wanasema kwamba haiwezekani mji unatekwa tu afu serikali inakaa kimya, wazungumuzi chochote kile, ni kama wameuachia mji tu, wameupana mji mikononi mwa adui wa watawale. Lakini this time kila mtu iko na kwa kama anasikia kale ka kitumaini kanarudia tena kaku, labda kuna siku itafika wale waasi M23 watatoka katika este yote ya Kongo, kwa sababu ukiangalia sehemu ambazo wao wanatawala ni sehemu kubwa sana, wanakamata ile miji mikuu yote ya maprovince ndo wanakamata. Ukiangalia Bukavu ni mji mkuu wa Sud Kivu, Goma ni mji mkuu wa Nord Kivu. Sasa kukamata hiyo miji mikuu yote mikubwa miwili ni kama naweza nikasema kwamba ni kupoteza zaidi ama ni kama kugandamizwa zaidi, kwa sababu ni miji ambayo inaongoza ingine mingine. Lakini today tutumainie kwamba FARDC itakwenda kupambania hiyo mingine na itakwenda kuwa mikono salama, kwa sababu kuna zingine nchi ambazo tayari zimeamua kuunga mkono Kongo kwa ajili ya kupambana na kutoa hilo.